Wenzetu hawaabudu kwenye makanisa yao. Lakini ndugu wajumbe wenzangu wa mkutano huu, tunayo barua yetu ambayo tunatamani kumfikishia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye aliye na mamlaka ya mambo yote yanayotokea katika taifa letu. Ndugu wajumbe, tunaisoma barua hii mbele yenu, lakini pia tunaisoma barua hii mbele ya vyombo vya habari. Hii ni barua rasmi kwa ajili ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tunaifikisha kwa vyombo vya habari kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni urahisi wa kumfikia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini jambo la pili ni udharura wa jambo lenyewe. Sisi tulioko hapa ndani ya ukumbi huu ni viongozi wa baraza la Born Again Charismatic Council of Tanzania, baraza linalowaunganisha watumishi mbalimbali nchini Tanzania. Na mimi ninayeongea hapa naitwa Nabii Richard Godwin Magenge, mwenyekiti wa baraza hili na pia ni balozi wa amani nchini Tanzania kupitia taasisi ya International Association of World Peace Advocates iliyo chini ya Umoja wa Mataifa yenye kazi ya kuwa intermediator kwenye migogoro ya ndani ya nchi na nje ya nchi. Ndugu wanahabari na wanachama, tumekuja hapa kwa unyenyekevu mkubwa sana ili tuongee na mama yetu kipenzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye Watanzania wengi tumezoea kumwita mama. Tunamwita mama kwa sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza, Rais Samia Suluhu Hassan ndiye rais wa kwanza mwanamke katika Afrika ya Mashariki. Lakini pili, anaitwa mama kwa sababu ya namna yake ya uongozi kama rais wa Tanzania iliyojaa upendo, utu wema na moyo wa unyenyekevu tangu alipolipokea taifa letu kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sifa ya tatu, tunamwita mama kutokana na heshima kubwa ya nafasi aliyonayo katika taifa letu na nafasi yake kama kiongozi wa ngazi ya juu ya kiserikali katika nchi ya Tanzania. Kwa sababu hizo, kwa niaba ya wanachama wa baraza letu la Born Again Charismatic Council of Tanzania, viongozi mbalimbali wa kidini na Wakristo wote nchini kwa ujumla wetu, tumekuja mbele zako Rais na mama yetu Samia Suluhu Hassan kukuomba mama yetu kipenzi, kwa nafasi ulionayo kama mama yetu, kulitatua tatizo linaloleta taharuki nchini baada ya baadhi ya Wakristo kufungiwa makanisa yao. Makanisa hayo, la kwanza ni Glory of Christ Church linaloongozwa na Askofu Bishop Josephat Gwajima, na kanisa la pili linaitwa Brethren Demonstration Power Ministry of Tanzania, tawi la Soga Mega One linaloongozwa na Prophet James Nyakia katika tawi lililoko pale Mwenge Mpakani. Unajua jina la kanisa lilikuwa kwingine na barua ilikuwa kwingine. Kwa hiyo waandishi wa habari wanajua watakachofanya. Alright. Kwa kufanya hivi, Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, tunaamini ya kuwa kuna uwezekano mkubwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kupitia wizara zake wanazo sababu za msingi zilizopelekea kuchukua hatua ya kuyafungia makanisa haya. Mama yetu kipenzi, rais wetu, kuna maelfu ya Watanzania wanaokupenda na wanaolipenda taifa letu wamekosa nafasi ya kumwabudu Mungu wao. Hivyo tunajua tangu ulipolipokea taifa hili, Mheshimiwa Rais na mama yetu, umeweza kuhimili matatizo mengi na makubwa kutokana na utulivu wako katika kuliendesha taifa letu. Hivyo mama yetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, tunaomba jambo hili dogo lisigeuke kuwa alama nyeusi katika karatasi ya uongozi wako nyeupe. Sisi wa Tanzania tunajivunia sana wema wako, upendo wako, utulivu wako, ukarimu ulio nao kwa imani zote katika nchi yetu ya Tanzania, pamoja na uwezo mkubwa wa kuhimili mambo mazito yenye kuleta taharuki katika taifa letu. Tunakuomba tena, rais wetu na mama yetu, waruhusu watoto wako hawa ambao Mungu amekupa kuwaongoza waendelee kumwabudu Mungu wao kwa furaha na amani katika taifa lao. Mheshimiwa Rais na mama yetu Daktari Samia, kama ulivyo na mamlaka ya kusamehe wafungwa waliohukumiwa mahakamani kwa kukutwa na hatia, lakini mamlaka yako ikichanganywa na huruma yako huwa unatoa msamaha. Hivyo sisi kama wanabaraza tunaamini mama yetu unayo mamlaka ya kuzima taharuki hii iliyotokea kwa upande wa Wakristo nchini. Ni jukumu letu kama viongozi wa dini nchini kulinda amani, upendo, mshikamano wa kitaifa tulionao, huku tukiendelea kuliombea taifa letu na viongozi wake wote ambao Mungu ametupa kuliongoza taifa letu. Mheshimiwa Rais na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, sisi wanabaraza tunakupenda na tunakuombea mema wewe kama kiongozi mkuu wa nchi yetu na kuliombea taifa kwa ujumla katika kipindi hiki kigumu tunapoelekea kwenye uchaguzi wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, tukutakie afya njema, amani na baraka za Mungu wetu unapoendelea kutekeleza majukumu yako ya kitaifa kama rais wa nchi yetu. Tunalo tumaini ya kwamba mama utakisikiliza kilio cha watoto wako na kuwapa ruhusa waendelee kuabudu katika madhabahu zao. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana asifiwe.